Basi asante tena wababe wa kivita, asante tena basi wanaukuu wa Mwafrika, asante tena wote basi ambao umeendelea basi kutufuatilia kuhakikisha kwamba tunapata maarifa na taarifa basi ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo, maisha ya kuungaunga, maisha ya kishoga shoga. Kwa hiyo tunakumbuka mwanzo kabisa tangu vita vianze mnamo tarehe 24 mwezi wa pili basi mwaka 2022. Ni muda sasa umepita, lakini wazungu bado wameamua kushikilia msimamo. Wazungu wameamua kushikilia msimamo, na sisi basi wana ukuu wa Mwafrika tunasema wazi ya kwamba basi acha manyang'au wakamalizane, acha manyang'au wamalizane. Marekani mara nyingi na washirika wake wanaposhindwa vita, na nishazungumza sana tangu mwaka jana ya kwamba Marekani akiona amezidiwa, Marekani anapoona mipango yake haiendi, Marekani anapoona anakwama, Marekani na Umoja wa Ulaya wanaposhindwa vita, wanapokabwa, wanaposhikwa pabaya, mara nyingi basi Marekani na ndugu zake mara nyingi basi huwa wanaunda magaidi. Wanapoona hali mbaya, wamezidiwa, hawaendi, wanakung'utwa, wanapigwa vibaya mno, Marekani mara nyingi basi amekuwa akiunda magaidi. Na ukiangalia pia hata hapo Libya vile vile waliomtoa Gaddafi madarakani walikuwa ni wahuni tu, wala unga, wafungwa walioachiliwa magerezani, wahuni tu ambao walikodishwa sehemu tofauti tofauti kutoka Mashariki ya Kati, wahuni tu ambao walikuwa walilipwa pesa nyingi sana na Marekani. Wahuni kutoka magaidi kutoka Mashariki ya Kati ndo walikodishwa, ndo waliingia Libya kwa vurugu. Mwisho siku wakafanikiwa basi kumuondoa aliyekuwa mzalendo wa Libya, mzalendo wa Afrika ambaye pia alitufungulia njia, namzungumzia basi Colonel Muammar Gaddafi. Na vivyo hivyo ukienda Iraq wakatengeneza magaidi wakawa wanajilipua tu hapo Iraq. Vivyo hivyo nenda sehemu yoyote ile, nenda sehemu yoyote ambapo kuna mgogoro, Marekani ameweka magaidi. Njoo Afrika ameweka magaidi kila kona. Wewe jiulize, magaidi wa Afrika mpaka leo hawaishagi tu, miaka na miaka Boko Haram, miaka na miaka sijui Al-Shabaab, miaka na miaka sijui, kwa sababu wao wenyewe ndio wanaouzia silaha, wao wenyewe ndio wanaowafadhili na kuwauzia silaha, wao wenyewe hawa wakubwa. Kwa sababu Afrika ikitawalika, Marekani atakula wapi? Afrika ikisimama vizuri, Ulaya wataishije? Afrika ikijitambua, kukiwa na amani kabisa, watapata wapi Marekani malighafi ambao wanaiba huko Kongo, ambao wanaiba na udanganyi wanaofanya ulimwenguni kote? Sasa huko nchini Urusi, katika mji wa Petersburg, tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka 2023 umefanyika ugaidi mwingine mkubwa sana. Safari wameenda kupiga kati kati ya Urusi, Petersburg, kati kati ya Urusi wameenda kupiga pale na kusababisha mauaji, maafa. Na kama kawaida siku hizi cha ajabu ni kwamba wanatumia wanawake kufanya ugaidi. Utakumbuka tukio la mauaji la Daria Alexander Dugina ambaye naye aliuawa huko Moscow hapo mwaka jana. Na muuaji alivuka mpaka kutoka Donbass akaingia mpaka Moscow, akasababisha mauaji ya mtoto wa Alexander, profesa na mtu maarufu mwenye ushawishi mkubwa na mshauri muhimu wa sera za nje za Urusi, mzee Alexander Dugina, mtoto wake Daria aliuawa. Lakini mauaji hayo yalipangwa na Natalia ambaye yeye alitoka Donbass, alipangwa kwenda kufanya mauaji ya mtoto wa mtu maarufu nchini Urusi. Na mwisho wa siku basi muuaji huyo aliyetumwa na manyang'au wahuni akabahatika kutokomea kwa kukimbilia huko katika nchi ya Estonia, ambaye Urusi kama Urusi alisema kwamba mtu yoyote aliyehusika na mauaji ya Daria Alexander Dugina basi atasakwa milele, atasakwa milele, na kisasi chake ni kisasi kikubwa ama kitakatifu. Sasa ukiangalia huko pia nchini Petersburg, aliyehusika na tukio la kigaidi naye ni mwanamke, naye ni mwanamke ambaye anafahamika kama Daria Trepova. Ni mwanamke ambaye ni wa makamu, sio mkubwa sana, ni mdogo tu. Daria Trepova ndo aliyehusika na tukio la gaidi ambalo limefanyika huko Petersburg, ambapo watu wengi sana wamepoteza maisha, na pamoja na mtu mmoja maarufu anayefahamika kama Vladlen Tatarsky ambaye naye pia huko ameuawa katika hilo tukio, Vladlen Tatarsky. Na mwanamama huyu ambaye amehusika ambaye ni Daria Trepova, basi na yeye ameshakamatwa na kuhojiwa. Sasa hivi wanatumia wanawake kufanya ugaidi, watumia wanawake kufanya ugaidi. Na mtakumbuka tuliwaambia tu ya kwamba huyu bwana akishindwa vita mara nyingi anaundaga magaidi. Ndivyo jinsi alivyo. Akikushindwa tu anakuundia magaidi na kuweka magaidi hapo, uendelee kupambana. Yaani wao vita bila magaidi hawaendi. Katika vita vyovyote vile duniani ambavyo Marekani alishiriki, kulikuwa na magaidi, kulikuwa na matukio ya ugaidi. Angalia Syria, angalia Iraq, angalia Libya, angalia Congo, angalia Burkina Faso, angalia Afrika ya Kati, angalia katika mataifa yoyote yale, angalia Israeli. Sehemu ambayo Marekani yupo lazima kuwe na ugaidi, lazima, kwa sababu yeye ndio muasisi na yeye ndio mfadhili mkubwa wa migogoro duniani. Akishindwa vita, sasa Urusi wamemshindwa, wameunda magaidi. Wamemshinda Urusi, sasa wanatumia magaidi. Kwa hiyo moja ya tukio kubwa kabisa la gaidi ambalo limefanywa tena kama tukio lile ambalo lilifanywa la mauaji ya Daria Alexander Dugina, na safari amekufa tena mtu mwingine maarufu kwa nchini Petersburg, na wengine wengi kujeruhiwa na wengine kupoteza maisha. Ndio tukio ambalo limefanywa na mwanamama anaitwa Daria Trepova, ndo anayehusika na mauaji hayo ndani ya jiji la Petersburg. Lakini kisasi ni kikubwa. Waendelee kufanya hivyo, lakini kisasi chake ni kikubwa. Kisasi, ndio maana nikasema mimi kwamba juzi ya kwamba yani kwa sasa hivi tuko hatua ambayo imefika. Mimi naona Urusi atangaze vita kamili dhidi ya Ukraine, waingie mpaka Kiev. Mimi naona kwa muda kwa jinsi hapa tulipofika sasa hivi, ni wazi kwamba sasa Vladimir Putin atangaze vita, apeleke yale majeshi yenyewe, yale majeshi ambayo ameyapaka, yale majeshi ambayo ni hatari, waingie live wakamtoe madarakani ni Volodymyr Zelensky. Kwani shilingi ngapi? Kwa sababu sasa mtu amejaribu kuheshimiwa, kwa anaheshimiwa, anaheshimiwa, bado atangaze vita rasmi, la sivyo ugaidi utazidi sana nchini Urusi. Na jambo lingine pia vile vile la msingi hapa ni kwamba mzee Prigozhin, mzee wetu mzee Prigozhin ambaye tukumsikia kwa muda mrefu sana tangu atangaze kufanya kampeni ya kugombea uchaguzi mkuu nchini Ukraine huko Kiev, na tangu pia atangaze kwamba Bakhmut kwa asilimia kubwa ipo mikononi mwa wacheza sebene. Bakhmut ipo mikononi mwa wacheza sebene. Nazungumzia wana muziki, nazungumzia Wagner ama Wagner, kama vile wengi ambavyo wanawaita Wagner ama Wagner. Sasa mambo ni mengi na muda ni mchache, ila muda mwingi upo wa kufanya mambo muhimu. Na kama mtakumbuka niwaambia kwamba tu ukitaka kumchuna tembo ukitaka kumchuna tembo mchune hivyo hivyo alivyolala, maana kumgeuza basi hautamuweza, itakuwa ni ngumu sana kumgeuza. Sasa ukiangalia kinachoendelea huko nchini Bakhmut ni kwamba tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka 2023 mzee wetu na kiongozi wetu na mwanzilishi na bilionea huyu Prigozhin ambaye yuko vitani tangu vita vianze, na Bakhmut imekuwa ni mfupa uliomshinda fisi, imekuwa ni mfupa mgumu kwa muda mrefu sana. Lakini tarehe 2 basi kuamkia tarehe 3 mzee Prigozhin ametangaza kwamba Bakhmut yote sasa hivi imeshakombolewa. Bakhmut yote imekombolewa na wanamuziki wazee wa sebene, iko chini ya mikono ya Wagner Na kwa maana kwamba amesema maadui wote wamekimbilia pembeni kidogo mwa mji. Vikosi vya Zelensky, mbali na kwamba Zelensky aliwaambia wasiondoke, pambaneni, msiondoke. Yaani Zelensky anawaambia wenzake waendelee kufa. Yaani Zelensky kwa akili yake yeye anawaambia wanajeshi wapambane, waendelee kufa, kwa sababu Zelensky na Marekani wamezoea kutoa watu kafara. Zelensky na Marekani wamezoea kutoa watu kafara. Anawaambia kwamba watu waendelee kupambana, maana waendelee kufa. Lakini taarifa muhimu ni hizo kwamba Bakhmut mfupa mgumu ambao umeondoka na maelfu na malaki ya raia, kwa sababu ni operation moja ngumu sana tangu mwezi wa tatu. Sasa mtaalamu Prigozhin ameutangazia ulimwengu kwamba Bakhmut yote tayari mikononi mwa Urusi. Bakhmut yote tayari imekwisha kombolewa, na ametuma ujumbe huo na ametoa salamu zake za rambirambi kwa mtu maarufu mmoja wapo aliyeuawa katika shambulizi huko nchini Petersburg, ambapo mtu mmoja anaitwa Vladimir amepoteza maisha, na wengine wote walio maeneo yale pia wamepoteza maisha katika tukio ambalo limesababishwa na gaidi aliyotumwa wa kike maarufu kama Daria Trepova ndo amehusika. Ametuma salamu zake za rambirambi hizo kwamba ushindi umepatikana na wataendelea kusonga mbele, ila adui amekimbilia pembezoni kabisa magharibi mwa mji wa Bakhmut, lakini Bakhmut yote mpaka sasa iko chini ya vikosi vya mzee Prigozhin, Wagner, wana muziki ama wacheza sebene, ambao kazi yao wameifanya kwa muda mrefu sana, mwaka mzima, na ni moja ya operation ngumu ambayo tukua kuishuhudia katika operation zote ambazo zimefanyika na Urusi nchini Ukraine. Hata hivyo bado Urusi anapaswa kulinda mipaka yake, sababu ukiangalia ni wazi kwamba maadui sasa hivi anatumia magaidi kuiadhibu Urusi. Ni kweli ni jambo la kawaida sana, lakini ni umakini mkubwa unatakiwa, ila katika mambo ya kigaidi mara nyingi ni ngumu sana, inatakiwa uwe na intelijensia kubwa sana. Hata hivyo bado kwa Bakhmut ushindi umepatikana. Basi ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwanda Gasha na wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika. Ugomvi wako wewe basi na majirani zako usiwahamishie wapita njia. Ya Mungu ni mengi, ya kuku ni manyoya, ya Urusi na Ukraine basi ni makombola.